Haya ni majlis ambayo kwamba yaliasisiwa na wazee na wanachuoni wetu, Mwenyezi Mungu awe radhi na wao. Ikiwa lengo kuu la kuasisiwa mambo kama haya, wazee walikuwa na fikra za mbali, walikuwa na kuna kasaida ambayo kwamba zimepatikana, kuna milango ambayo kwamba imesomwa, na mtu asimame kupatikane risala, ujumbe ambayo kwamba utapatiwana. Kama ni kasaid, wazee waliweka kasaid ni kiasi ya kuvuta watu wasongee karibu. Kama ni matari yaliyekwa kiasi ya kufurahisha na kuturubisha wale ambayo kwamba wamehudhuria katika majalis kama haya. Lakini maqasid, makusudio haswa ambayo kwamba mashekhe walikusudia ikuwekwa mawali kwa ni baada ya kasaid, baada ya milango kupatikane mtu asimame kuwapatia kalima Waislamu waliohudhuria, na hasa talabatul ilmi ambayo kwamba wamehudhuria. Ndio maqasid. Kutoka katika maqasid tukapeleka mengine ambayo kwamba ilikuwa ni ya kuvuta watu karibu, yakawa zaidi maqasid yakawa ni kidogo. Dakika 5 mtu kusimama, simama, umeanza kuguzwa tayari bana, maliza. Maqasid, makusudio hasa ya maulidi ni haya mazungumzo ambayo kwamba yanazungumzwa, sio yale nitakayoyazungumza, lakini ni kupatikane mtu ambaye kwamba atazungumza. Ikiwa mawalid yatakikanwa kila mfungo sita watu watoke na kauli mbiu, watu watoke na risala ambayo kwamba amezungumzwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mawalid. Isipite mfungo sita isipokuwa wanafunzi waliohudhuria katika mawalid zote ambao kwamba wameenda watoke na elimu fulani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama mfano mwaka huu tutaamua mwakani inshallah theme ya Mtume iwe ni Mtume kuanzia kuzaliwa mpaka kutimilizwa. Iwe watoto wanapohudhuria katika mawalid, mtoto akitoka baada ya mfungo sita awe yule mtoto aweza kukupatia historia ya Mtume tangu mimba yake mpaka kufika miaka 40, kwa sababu ya kusikiza risala katika mawalid. Na hili ni jambo muhimu sana, kwa sababu ulio wamepotea. Ilianza vipi? Ilianza kwa kuwekwa doubt ndani ya nyoyo za Wakristo kupitia Nabii Isa alayhi salam, mpaka mwisho wakamdharau, wakamfanya ni kibonzo, wakamchora, mwisho ikawa nini? Hatuwezi kumsikiza. Sasa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tukicheza na yeye pia ameanziwa. Utasikia mtu amepanda juu ya mimbar, lil asaf, hatufanyi raddi, lakini ni maneno lazima tuzungumze. Mtu amepanda juu ya mimbar azungumza, asema Mtume tangu kuzaliwa mpaka kufikisha miaka 40 alikuwa ni mtu mtu tu, yani alikuwa mtu wa kawaida tu. Mtume amekuwa mtu alipofikisha miaka 40 kupewa wahi, sasa ndio alikuwa ni mtu. Hii ni risala gani wa kupewa wahi, sasa ndio alikuwa ni mtu? Hii ni risala gani wapanda juu ya mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Risala gani wapatia watu? Hivi hakuna mada yaweza kuzungumzwa ikaleta manufaa kwa Waislamu isipokuwa kumdhalilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yani kwa lugha zingine kwamba Mtume alikuwa ni bwege bwege tu hivi tangu kuzaliwa kwake mpaka kufikisha miaka 40. Je, tukubaliana? Hawa watoto wadogo waliohudhuria hapa ndio target. Wale awamu, watu ambao kwamba hawakusoma vizuri elimu ya madrasa, wale ndio target. Asatidha waliokaa hapa sio target. Target ni hawa ambao kwamba hawaelewi. Sasa unapozungumza wewe waona kwamba ni kama wampa Mtume haki yake kusema kwamba Mtume tangu kuzaliwa alikuwa ni mtu mtu tu, yuko yuko tu. Alipofika miaka 40 kupewa utume ndio akawa sasa Muhammadun Rasulullah. Hii message, kuna kitu chaitwa mafhumul mukhalafa. Mtu anaweza kukufahamu vibaya kwamba ikiwa Mtume tangu kuzaliwa mpaka kufikisha miaka 40 alikuwa ni mtu yuko yuko tu, kwa hivyo kilichombadilisha ni nini? Ni wahi. Na mimi siwezi kupata wahi, kwa hivyo na mimi nikiishi maisha ya kibwegebwege pia mimi sina nini? Sina makosa, kwa sababu Mtume kilichombadilisha ni kitu gani? Ni wahi. Na wahi Mtume amesema nini? Amemaliza masala ya wahi. Kwa hivyo mimi sina haja ya kuanza kujikalifisha kufuata Mtume. Wewe utaona wapatia watu mawaidha, kumbe wamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumbe watoa watu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ukaona wanazuoni wa Ahlu Sunna wal Jamaa walihusika zaidi na kueleza sifa za Mtume.
Utaona nakwambia Mtume alikuwa kivuli kimfunika, wanyama walitamka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa, mimba ya Mtume ilikuwa haina uchungu. Zote ilikuwa nini? Kukujenga wewe attachment yako, ukuwe attached na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ukishapata attachment na Mtume sallallahu alaihi wasallam hautopotea, kwa sababu utakapoambiwa LGBT yafaa, utamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, aliifanya? Hakuifanya. Utakapoletewa masala ya atheism utasema hivi, Mtume Muhammad alikuwa ni muongo alipotuambia kwamba kuna Mola mmoja ambaye kwamba ndio Arrahmanur Rahim? Utasema la, maadamu yule Muhammad alilofundishwa hakuwa ni muongo, basi lazima nifuate nini? Dini yake. Na ndio utaona wanang'ang'ana usiku na mchana kutoa mahaba ya Mtume. Maana maadamu mahaba ya Mtume iko ndani ya nyoyo, hawa watu hatuwezi kuwapoteza. Haya majlis ndio ya kukuza hayo mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila ukihudhuria hapa utasikia sifa za Mtume, utasikia sira ya Mtume, utampenda Mtume, utakuwa attached na Mtume. Utakapompenda Mtume utamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kumfuata mtu mpaka umpende, na kumpenda ni kwa sababu ya kupatiwa risala ya kufundishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tafuta jalsa ya kukaa na watoto wako nyumbani. Ulimwengu imeharibika. Vitabu sasa hivi kuna vitabu vya Kiarabu, kuna vitabu vya Kizungu, kuna vitabu vya Kiswahili. Kabila yoyote ambayo kwamba unazungumza wewe, kama ni vitabu vya Kiurdu vimejaa. Tafuta jalsa ma baina al-maghrib wal isha, kaa na watoto wako, wafundishe Mtume sallallahu alaihi wasallam, waeleze Muhammad ni nani. Ndiyo kitu peke yake tumebakia nayo, kwa sababu njama za pangwa. Mtume ajaribu kukatiwa cheo chake, wajaribu kumpunguza Mtume, azudi, oh, hawa hawakutamka, hawa kufanya hivi, hawa kufanya hivi. Mwisho utamchukulia Mtume ni kama mimi na wewe, yani mtu wa kawaida tu. Ukishamchukulia Mtume ni kama mtu wa kawaida, moyo wako umebaki empty. Ukibaki empty, sasa mimi nimepata nafasi ya kutia kile ninachokitaka pale ndani. Lakini maadamu jagi imejaa maji, siwezi, sina pa kutia, nitafanya bidii mpaka niipunguze. Nikipunguza sasa nianze kutia mambo yangu.